Jana mnamo saa 5 kasoro, baada ya kufunga ofisi, nikamchukua kijana wangu tukawa tunaelekea nyumbani. Tulivyofika nyumbani, tukawa tumeshambuliwa na vijana wanne wakiwa na mapanga, wakabahatika kumjeruhi kijana wangu wa kazi na rafiki yangu ambaye anakaa na kijana wa kazi. Wakawa wamebainika kuchukua mashine za benki nne na fedha na simu nne ambazo thamani yake ni 5,879,000.
Ilikuwa majira ya saa 4:30 wakati nimefunga kazi. Wakati nimefika maeneo ya nyumbani, wakatokea watu wanne ambao tuvamia tukiwa kwenye pikipiki. Nilikuwa nimebeba begi ambalo nitoka nalo kazini. Watu wa purukushani wananyang'anya begi, wakawa wamenipiga panga la mguuni na bapa la kwenye mbavu. Nilivyodondoka chini, wakawa wamefanikiwa kuchukua begi na kukimbia nalo.
Mimi kama mshuhuda ambaye niliona na kama mhanga niliyepata shida kwenye mkono kama mnavyoona hivi, nilikatwa panga. Walivyokuja pale nyumbani, nikasikia kelele ya kuitwa mwizi, mwizi. Mimi nikawa nimetoka ndani. Nilivyotoka ndani haraka haraka nikawa nimemuona jamaa alikuwa ameshika panga, nikataka kumvaa. Baadaye nilivyoona amepiga panga, nikatoa kichwa, nikawa nimeweka mkono, akawa amenikata kwenye kidole. Baada ya hapo akanikata na wembe kwenye mkono wangu huu kama unavyoona hapa. Lakini baadaye nilivyoishiwa nguvu, basi na mimi nikawa nimekaa chini. Baada ya hapo wananchi walikuja kutusaidia, wakatupeleka kituo cha afya kidogo maeneo ya maduka 10 Kibianzi, tukapata huduma ya kwanza. Baada ya hapo basi tukawa tumerudi nyumbani na hali zetu zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimelala, nasikia tu mwizi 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 mwizi. Nikasema kuna mwizi. Nikainuka. Kuinuka nikajua mwizi yuko upande gani, kwa sababu chumba changu kiko huku. Nikainuka nikaja. Mimi mwenyewe mbovu wa miguu, nikatambaa na hiki kiti nikafika hapa. Nikakuta watu wamejaa tu hapo, wameshaondoka wale watu. Nasikia tu, haya mchukueni huyu mtoto mpelekeni hospitali haraka haraka, mpelekeni hapo Kibianze mara moja. Haya, ikabidi wampeleke. Si nimekaa kaa hapa, watu wamesambaa, nikajirudia ndani nikalala. Kwa kweli sikuwakuta wale wa majambazi, sikuwakuta.
Ujio wa tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, tumepata taarifa kwamba kuna mwananchi wetu ambaye anaishi kwenye mtaa wetu, wakati akitoka kazini majira ya saa 5 kasorobo, wakati anamshusha mfanyakazi wake kwenye eneo ambalo anaishi, alikutana na watu na wakamfanyia uvamizi wa kumpora begi na vifaa vyake. Kiasi cha fedha kulingana na maelezo yake ambayo tumemhoji hapa, akasema kilichoporwa ni kama 2,500,000 na kidogo, ndio, lakini na vifaa vingine ni kama zile mashine za benki NBC, NMB, CRDB na Selcom na simu.
Labda wito wako ni nini sasa kwa wananchi ambao labda wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za fedha kuhusu swala zima la usalama wao wenyewe?
Mimi maoni yetu kama serikali au maoni yangu kama serikali ni kwamba wawe makini sana, kwa maana karne tuliokuwa nayo ina watu wengi.